Yes, karibu tena tuendelee kufahamishana mapya ambayo yameendelea kujiri huko katika mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwamba Makonde Harmonize yuko Zanzibar na aliweza kufika tangu wiki iliyopita huko kwa ajili ya mapumziko, yeye pamoja na mpenzi wake huyo Poshy Queen, na wameendelea kutrend kweli katika mitandao ya kijamii. Harmonize akaendelea kutamba na kulinga kuonyesha mashabiki kwamba amempata mwanamke wa ndoto yake huyo Poshy Queen aliyefungasha huko nyuma, kitu pekee ambacho Harmonize anajidai kwa sasa katika mitandao ya kijamii kwamba amempata mwanamke mzuri, yani pisi ya maana, na ameweza kutupa vijembe kwa ex wake huyo Kajala kumuonyesha kwamba yeye kwa sasa ameanza kunenepa, shavu limemtoka kwelikweli baada tu ya kuendelea kupewa mahaba motomoto na huyo mtoto mrembo Poshy Queen, mwanamke aliyefungasha mzigo kwelikweli nyuma, na hapa waliweza kuvujisha hii video Harmonize akiwa tayari amejiandaa yeye pamoja na mpenzi wake huyo Poshy Queen kwa ajili ya kuweza kurudi hapa Tanzania baada ya kuweza kukaa huko katika visiwa vya Karafuu, marashi ya Pemba, Zanzibari. Harmonize aliweza kuwepo huko tangu wiki iliyopita yeye pamoja na mpenzi wake huyo Poshy Queen, na tayari wameanza safari ya kurejea hapa Tanzania. Wamespendi vya kutosha, wameweza kula bata kwelikweli katika moja ya hoteli kubwa ambayo Harmonize aliweza kufikia huyo mpenzi wake Poshy Queen, mwanamke ambaye ameingia miguu yote katika penzi zito la Makonde na ameendelea kufanyiwa surprise mbalimbali, na Harmonize ameweza kutangaza balaa kubwa, dunia nzima watamtambua, wataelewa nini haswa maana ya kupenda, baada tu ya kutangaza kwamba siku ya Valentine Days tarehe 14 basi atamfanyia jambo kubwa sana mpenzi wake huyo Poshy Queen, na dunia nzima itasimama kuweza kushuhudia kwamba Harmonize amependa kweli, yani amependa haswa Makonde wa watu, ameweza kufa na kuoza. Na tayari kuna kionjo cha nyimbo ambacho Harmonize aliweza kukivujisha huko Zanzibar akiwa ameweza kumwimbia mpenzi wake huyo Poshy Queen. Nyimbo hiyo inafahamika kwa jina la Love to Die, ambayo anatarajia kuweza kuitoa hivi karibuni baada tu ya kuweza kuachia ngoma yake ya I Made It. Hivyo anafata na kuweza kuachia ngoma mpya ya Love to Die ambayo ni special dedication kwa mpenzi wake huyo Poshy Queen. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kukujuza kuhusiana na yale ambayo kwa sasa yanaendelea kati ya Harmonize pamoja na Poshy Queen. Penzi limeendelea kupamba moto kweli kweli, na tayari wamemaliza kuspending huko Zanzibar, wako njiani kwa ajili ya kuweza kurejea basi hapa Tanzania, huku Harmonize akiwa anatamba kweli kweli, analinga kuweza kumpata mwanamke mrembo, mwanamke aliyefungasha kama kawaida ya Harmonize. Tabia yake tunaifahamu kwamba huwa anapenda sana wanawake wenye misambwanda, hivyo tayari ameshampata mwanamke huyo ambaye anasema kwamba ni pisi ya maana na anakula pazuri. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha wewe unabonyeza alama yako neno subscribe ili usipitwe na habari zetu kila siku. Asante sana kuendelea kuwa nami.